Naitwa Muhammad Furaha Langwa, ni mkazi wa Kibaha vijijini, kata ya Gwata, kijiji cha Gumba. Ni mfugaji ambaye anafuga kisasa na ni mnenepeshaji wa ng'ombe kwa ajili ya nyama na kwa ajili ya kuuza.
Changamoto unazokutana nazo labda katika biashara hii?
Changamoto ni mambo, sio machangamoto makubwa sana kiasi, ni kwa ajili ya jua, malisho. Kwa hiyo tunapata gharama ya kununua vitu kwa ajili ya pumba, majani, heizi. Ndio changamoto tunayopata. Huwa zinaishaga kabisa. Tuna mashamba ambayo yanatuuzia, lakini huwa zinaisha kwa sababu ni watu wengi sana wananunua.
Unawashauri nini labda wafugaji kwa sasa hivi kutokana na namna ambavyo unafanya ufugaji?
Na washauri kwamba wabadilike mfumo wa sasa hivi kulingana na tabia nchi, mfumo umeshaelekea vibaya. Kwa hiyo tufunge ng'ombe ya kisasa na wachache. Kufuga ng'ombe wengi kwa sasa hivi sio tija kubwa sana. Tija ni kufuga kisasa.
Ufugaji unaofanya ni wa ng'ombe gani, aina gani ya ufugaji ya kunena?
Tumeanza kubadilisha ng'ombe kuanzia ng'ombe za hizi za kienyeji kwenye ng'ombe bora kama mabrana, hizi ng'ombe za kutoka Kenya, Sewa, ndio ng'ombe ambayo tunayofuga sasa hivi. Ndio.
Tangu umebadilisha ufugaji unaona faida zipi na labda umenufaikaje?
Tangia nibadilishe nimeona ni faida kubwa. Sababu unaweza ukaanza kauza pesa nyingi kama unavyoona maendeleo, kujenga, kusomesha watoto. Ndio mpaye mabadiliko nimeona ni makubwa zaidi. Ndio, wanafunzi wanasoma, tunajenga nyumba nzuri ya kisasa.
Labda una ombi gani kutoka kwa serikali kutokana na namna ambavyo unaona biashara ya ng'ombe ilivyo sasa hivi?
Naomba serikali kwa kweli watuangalie kwa jicho la suda, hasa wafugaji kama sisi wachache wachache tunaweza tukawa ni mwanga kwa wafugaji wengine. Ndipo na yeye serikali kama itatuunga mkono, kutushika mikono, wafugaji wengi watabadilika. Ndio, kwa hiyo naomba serikali watuangalie sisi wafugaji ambaye tumejitokeza, tuwe mfano kwa wengine.
Kwa upande wa vijana, nini ushauri wako vijana ambao wanakuja kwenye upande wa ufugaji sasa hivi?
Au wa vijana wanaokimbia kimbia sasa hivi maeneo yameshaisha. Vijana sasa hivi inabidi kwamba watulie, wafuge, watuone na sisi tunafugaje, waombe ushauri, tutaelekeza ili na hao wenyewe wajue kwamba ufugaji ina tija, kwa sababu kila mtu anasema ufugaji haina tija, lakini ufugaji ukaa vizuri, ukijitolea kama hivi, basi utaona ufugaji ina tija.
Asante. Unapatikana wapi?
Napatikana Magindu, yani kata ya Gwata Gumba, kama unaelekea Magindu.